Kenyatta University is the first public university to launch a national television station in Kenya, the Kenyatta University Television Station. The TV and radio station has since played a critical role in enabling students of journalism in Kenya to get the requisite experience and practical knowledge required in the job market, and has also helped to boost the university's income through advertisement revenues. The station prides itself on producing renowned media personalities in Kenya and beyond. Scanning through popular media stations in Kenya, you'll spot a journalist who was molded at Kenyatta University's premier television and radio station. The students formed the basis of the TV and radio station personnel, including news anchors, reporters, editors and producers, among others. The media outlet has laid emphasis on tapping talent, innovation and creativity, with over 70% of the programs being local.
Morning. I hope you're having a good day so far. We're glad you could make time. I'm Jesse Rogers.
Jesse Rogers, a television presenter currently working with KTN, is one of the journalists who learned their craft at KUTV and radio.
And I think I'm the embodiment of humble beginnings. I was, I think, second year in campus right here at Kenyatta University. So while looking for ways in which I can spend my free time wisely, I came across KU Radio. And that's a while back. So they were holding auditions. I thought, why not? Let me try it out. Went for the auditions and they were successful. Was able to join KU Radio. KUTV hadn't started back then. So later on, when KUTV was starting, I had already established myself within KU Radio. And hence, perhaps that's why I was able to get an opportunity at KUTV. Joining here, I started with a show called Wacha Ufala.
No doubt, Jesse is a prudent and proactive journalist with a keen eye for finding and creating new stories while possessing a track record of remaining up to date regarding current affairs.
Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai ya kwamba jioni yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye Kurunzi Mashinani.
Nancy Okware is a Swahili broadcaster now attached to the Kenya Broadcasting Corporation. Her journalism journey started at Kenyatta University Television when she was a fourth-year student studying a Bachelor of Arts in English Literature.
Tulipowasili hapa KUTV tulikuwa bado wachanga, wanafunzi ambao hatujakanyaga katika darasa la wanahabari, hivyo basi kuna mengi ambayo hatukuwa tunayafahamu. Lakini kufika tukaambiwa ya kwamba tutapewa mafunzo kwanza na yule marehemu Catherine Kasavuli ambaye ni mtangazaji mahiri humu nchini. Alitufunza kwa kipindi cha takriban mwezi mmoja kuhusiana kutuandaa tu ili angalau unapokuja hapa uwe unafahamu yale ambayo unatarajia, utavaa vipi unapoenda hewani, jinsi ya kuzungumza wakati uko pale, na vile vile umuhimu wa kuwa unafahamu yale ambayo unasema, manake lazima uwe na ujuzi fulani.
Nancy is grateful KUTV gave her the opportunity to tap into the invaluable knowledge and skills of the late Queen of Television, Catherine Kasavuli, who at the time was one of the trainers at KUTV.
Unajua ukienda stesheni zingine ikiwa ufahamu kazi, unarushwa ile wanaita deep end, ujulie kule mbele, lakini KUTV ilinipa ile fursa ya kusoma mambo polepole. Kwa mfano hata wale wapiga picha, namuona Ian tuko naye hapa, Ian Oyondi, kina Collins, tulikuwa nao mara nyingi sana. Walikuwa tukienda kule viwanjani hata hatukuwa tunajua kushika hii microphone. Anatueleza shika hivi, fanya hivi, hivyo basi walikuwa watulivu, wanatufunza mambo vyema. Na pia pale kwenye chumba cha habari kuandika zile script unapotoka nyanjani kufanya taarifa, unapoiandika unaambiwa kwamba hapa kuna kosa, rekebisha, fanya hivi. Hivyo basi kila siku unajifunza jambo jipya. Na pia ulikuwa unapata hapa KUTV ulikuwa hata na fursa ya kuandika habari kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Mimi nilikuwa wale ambao wataandika kwa Kiswahili, ikiwa ni wakati wa habari za saa 1 nitaandika kwa Kiswahili ili kuokoa wakati. Hivyo basi nikakuwa ni wakati ambapo nimepewa nafasi ambayo sioni kana kwamba ningeipata mahali pengine.
This is Mariam Jahid, another television queen in love with Swahili language and culture. Her reflections on the journey take her back to the days she learned the art at KUFM while presenting a Taarab show.
Niliamua kwanza kufanya wanahabari. Ilikuwa tu nimekaa na marafiki zangu shuleni pale katika chuo kikuu cha Kenyatta. Wakaniambia, Mariam, sauti yako nzuri. Ushajifikiria kuwa unaweza fanya zile taarabu? Nikamwambia vile nimekulia nyumbani Mombasa, nilikuwa na malezi ya watu wengi wanapenda Kiswahili. Kwa hivyo walikuwa wananiambia taarabu ukifanya vizuri yani unakaa tu mtu wa taarabu. Nikamwambia kweli? Ambia eh. Mimi hiyo siku nikasema haya, wacha nijikurupushe mimi huyo huyo mpaka kwa KU Radio. Nafika nawaambia mimi napenda sana kuwa mwanahabari. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi nataka nifanye taarabu, mambo na mapishi, show hivyo. Akaniambia lakini lazima upitie katika yule usaili, upigwe msasa kabla hujaruhusiwa. Nikamwambia lakini hiyo kupiga msasa haupo, tushamaliza. Kwa hivyo labda ujaribu mwaka mwingine. Nikamwambia mimi naweza kuwa nikija naangalia. Amini usiamini, nilikuwa naenda pale KU Radio, ilikuwa ni saa 12, show ilikuwa inaanza saa 12 asubuhi, ile morning show. Mimi naenda kukaa pale niangalie watu vile wanavyofanya mwezi mmoja. Sidhani kama si rahisi. Unaenda pale hupatii ruhusa hata ya kushika mic uzungumze, ni kuangalia tu. Mimi nilikuwa nakaa pale tu siku nzima, kuanzia saa 12 ilikuwa inaisha kama saa 4, naangalia tu watu vile wanavyofanya, vile wanavyoviregesha vidude nini na nini na nini, hivyo tu. Baadaye ndo nikajua, siku moja nikaamua nijaribu. Nilipojaribu ndo hivyo nikaanza kwenda hewani, nikakuwa mimi ndo nafanya taarabu kidogo kidogo, nikaanzisha na taarabu, maanake taarabu ni kitu ambacho nakipenda.
Mariam Jahid rose from a trainee reporter to a news anchor and television program producer.
Jenga sana. Imenijenga sana kuanzia mimi nilikuwa hata sijui kusoma news. Wao ndo walinifundisha KUTV. KUTV ilikuwa ndio mahali pangu pa kwanza kwa kufanyia kazi. Mahali pa kufanyia kazi kuna mambo mengi. Unafaa kufundishwa kukaa na watu, kuheshimu wakubwa wako. KUTV ilinifundisha, maanake walikuwa wanajua sisi ni watoto wadogo, kwa hivyo wanatufundisha kufanya mambo mengi ya kikazi. KUTV ni mahali ambapo nilijua kuandika script. Mpaka leo wanatumia hiyo knowledge ya KUTV. Kuna vile tulikuwa tunaandika, maanake sisi tulikuwa ni vijana. Tulikuwa na vile tunavyofanya mambo yetu. Hata mimi nikisoma news mpaka leo sitakuwa ile nasoma news. Nitacheka tu, kitu cha kawaida. KUTV ni mahali ambapo nimefundishwa mambo mengi, kuishi na watu, kuheshimu viongozi, kazi. Hapo ndo nimejua naweza fanya kazi yote. Maanake KUTV hapo ndo nilipatiwa nafasi ya kuwa producer na pia kuwa show host na pia kuwa editor. Kuna wakati mmoja nilikuwa editor nikajua okay. Kwa hivyo wao ndo walijua talanta yangu. KUTV ndo nilijua nina talanta na wakanipigia muhuri kuwa huu wewe una talanta. Nilikuwa sijaamini amini, lakini KUTV waliniambia wewe una talanta.
Mariam is now a Swahili news presenter, producer of the Mchipuko Show, news editor and reporter at K24 TV, a Media Max Network Limited station. Faith Anyula, an outstanding journalist with an edge in covering human interest stories, uses her resonant voice and journalistic skills and knowledge to impact societies. Faith's desire to become a media personality started when she was in school, and her journey gained momentum at KUTV.
Kisha baadaye nilipomaliza internship kwa kipindi cha miezi mitatu nikaenda KUTV. Basi sasa hapo safari ndo ikaanza kushika makali sasa. Na KUTV nilifanya kwa takriban miaka miwili, manake ni kutoka mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2018, alafu kidogo yake 19, alafu COVID-19 ikaja, nikadondoka nikatoka kule, basi nikaja nikajipata hapa K24.
Faith says Kenyatta University Television is the reason she has flourished in the media industry.
Ilinipatia fursa ya kufanya makosa. Maanake wakati huo nilikuwa ninasoma news ni kama sauti kidogo haikuwa imekomaa. Sauti ilikuwa nikijisikiliza wakati ule nilikuwa naona ni kama nilikuwa na shout. Lakini ilinipatia fursa ya kutoa makosa, fursa ya kutoa ule ubaridi. Maanake ulikuwa unasoma news ni kama hauna ile confidence, kitu kama hicho. Lakini nafurahi sana wakubwa wangu wakati ule walinipatia ile nafasi ya kujidhihirisha na wakavumilia unyonge wangu wakati huo na wakanipatia fursa ya kuwa mwanahabari. Lakini nafurahi sana KUTV ilinipatia mahala pa kutoa ile ubaridi na mahala pa kufanya makosa tena na tena. Na nadhani kufanya hayo makosa unarudia, unafanya, unarudia, inakupatia ule ukakamavu na ile ujasiri basi ya kuwa mwanahabari na kujua kwamba kama basi nilikosea hili na kesho yake nikasahihisha, kumbe basi mimi ni mzuri.
Another successful journalist who was trained at KUTV is Milia Kisienya. Milia won the annual Journalism Excellence Award for the best feature story on COVID-19, The Bitter Pill of a Teacher. Milia Kisienya says she got the motivation to produce feature stories while working with KUTV as a news anchor and reporter.
Nilijisukuma sana kufanya feature stories. Na hiyo ilikuwa sababu wakubwa tulikuwa nao kila siku walikuwa wakija wakisema kuna idea gani. Hii wiki ikiisha nataka muwe na feature story tatu umefanya. Wakati huo ilikuwa kama mzigo, lakini kwangu mimi ilinisaidia, manake out of that nili grow the love ya kufanya feature stories. I still do mpaka leo. And out of that, si ati ni kujipiga kifua ama kujigamba. Nilipata a JEA award ya feature story on COVID-19, ilikuwa inaitwa Bitter Pill of a Teacher.
Working with a team of seasoned journalists and administrators at KUTV, Milia developed the spirit and the love of coming up with compelling human interest and developmental focused stories. And according to Milia, the stories she pieced together decorated her brand, stand out and earned recognition from popular television stations in the country.
Feature stories. Actually nilipenda sana, so I did quite a number. 1, 2, 3 led to another. Alafu wakati fulani sasa kukapata nafasi zingine za other media stations, walikuwa wana recruit wakati huo. Tulitoka Kirende sana, KTN, Ebru. So nikaenda audition na Ebru TV na nikapata, na hivyo ndo safari yangu ikaanza Ebru TV. K24 pia vile vile niliapply, nikaja nikafanya audition, lakini bado yeah, nilifanya auditions. Yeah, nilifanya auditions alafu nikapata, lakini kazi zangu zilikuwa tayari zishaonekana. So by the time nikija kufanya audition it was so easy to point out.
Milia previously worked with Ebru Television before she was poached by K24 Television. Alex Mathenge is a famous actor, comedian and producer. He is known for cultivating humor and treating online audiences to comic relief through the creation of funny clips that consistently trend across social media networks. Mathenge's voice was among the first radio voices to hit the airwaves at the time the KU radio station was launching in 2008.
Nakumbuka I was among the first person kuongea hiyo mic hiyo asubuhi, kwa sababu nilikuwa nafanya breakfast show. Nakumbuka studio haikuwa na a lot of things, hatukuwa hata na AC. Tulikuwa tunapiga link alafu unafungua mlango kwanza, ngoma ikipiga pia hewa iingie. Alafu hatukuwa na kompyuta nini nini nini, but tulianza tu tukajua tu kuweka fader up, fader down, music cha kuongelea, internet iko hapo. So yeah, every Wednesday, alafu on Fridays na Saturdays nilikuwa nasimamia studio the whole day. So nasimamia from morning to news and everything. So nikaanza kujua how radio works, at least as a small manager.
His radio knowledge acquired at KUFM gave Mathenge the opportunity to join leading radio stations like QFM, Radio Citizen and Radio Maisha.
Na guess who they called as the speaker? CEO wa Nation Media Group, Linus Gitahi. Sisi tuko na perform pale, tuko almost ku graduate. Mi na Alibaba, Alibaba I think yuko Radio Jambo, tukamfuata tukamwambia ni aje?
Sisi tunafanya theater nini, sisi ni wafani na tuko na radio, tuko kwa radio, si tupatie kazi pale Nation. Of course ilikuwa kama jokes, eh. Akasema kazi saizi itakuwa tricky, lakini nimewaona nyinyi ni wafani sana. Nitaongea na jamaa hapa, awa invite mkuje mu entertain Nation Media wakati kuna event. So tukaitwa event nyingine ya Nation, tukiwa bado KU, hatuja graduate. Tukiperform ile tukakuwa wafani tena, alafu tukamuuliza, we, hakujatokea opportunity kule Nation tupatie kazi? Akaniambia, niliwaambia opportunity kikuja nitawaambia. So 2010 around April tukapatana tena. Alikuwa na mdosi wa radio. Akatuuliza, mnasema mnafanyanga radio huko KU? Ongea na huyu John Wilkins, mfanye voice test muone kama mnaweza voice test, inaitwa voice test, eh? Muone kama mnaweza fanya comedy kwa radio. Tukafuata John Wilkins. Kumbuka tuko na experience ya KU Radio, tukishapiga piga like one year ama ni many months, eh? So tukapiga radio test, hiyo voice test, akatucall after a week akatuambia mko poa, by the way mnaweza ingia radio mfanyange one skit every day.
He admits that whatever he owns, the influence he has amassed offers him an opportunity to roll with influential people in the comedy industry and the country. He runs his own comedy company and offers employment opportunities to other Kenyans. The energetic morning show TV host of K24 This Morning, Mbuvi Mungala, says his journey as a radio presenter started when he was young, partly inspired by his mother. His vibrance, prowess, and industry were cultivated and nurtured during his life as an undergraduate student at Kenyatta University. He learned radio production and broadcasting at KUFM before joining other radio stations such as Urban Radio, 1FM, XFM, Classic 105 and Kiss 100.
Sasa nikiwa K-Radio, hiyo ilinipatia experience. Experience ya machines, for example. Kujua kutumia mitambo, at least hapo ndipo nilijua how to fade down, how to fade up. Microphone inafaa kuwa wapi ukiongea. Pia softwares kadhaa za kutumia kama vile Cool Edit, kulikuwa na Adobe Premiere ya kuedit audio. So hapo ndipo nilijulia how to use such kinds of equipment and programs and softwares. Nikajua kucollaborate pia na watangazaji wenzangu, how to let someone talk, how to know when to get into a conversation, when to get out of a conversation. So that is where I learned. KU Radio ilinifunza those kinds of things. Ikanifunza pia kukuwa on time.
Mbuvi says that radio broadcasting at that time also gave him the skills to use radio equipment and the ability to be a program producer as well as a host.
I am glad I started at KU Radio because the mistakes I made at KU Radio, I couldn't make them at Urban Radio, because had I made them at Urban Radio, I wouldn't be here today. I wouldn't be hired by someone because I'll be like, "Ay, huyu jamaa bana, hakuna kitu anajua." So I'm glad I made those mistakes there, because now I know you can't do this, you can't do that. And even here in TV, I have made mistakes and you're told, "Hey, hapo kidogo ulichoma." And then now you learn. Because one day, one time, of course, I want to leave this space for someone else. I transcend to a different progression.
Kando yako mwambie tricky sana. Kuna kitu nimegundua inanifurahisha sana.
MCA Tricky, real name Francis Munyao, is among the most celebrated media personalities in Kenya. He mostly centers his hilarious tales on the personal lives of Nairobi street boys. MCA Tricky shot to fame when he appeared on KUTV as a comedian on the comic show. MCA Tricky says he was among the people who championed the establishment of KUTV back in 2015.
Say that they played a very important role to me to give me the first professional platform. I'll call it that. Because yes, before that I had other platforms, but they were not professional in such a manner that I can make money or make a brand. Na KUTV ndio ilinitengeneza nikiwa mbichi kabisa.
And as they say, the rest is history. His career officially started with the comic show on KUTV, and when he got a chance to polish his talent at the station, it became the gateway to the Churchill Show, where he became a household name.
Scratch when the signal was on, zile vipindi mbaya mbaya, unajua we were learning. Zilikuwa zinashutiwa huko. In fact, students in KU were the ones shooting. So unajua wako class because the university had not established a good system ya kukuwa na professional nini. So tukaambiwa, can you cook something tuone? Students from the School of Theatre and Film, sisi actors from the theatre groups, we come together, come up with programs, shoot them and take them and air them. The first comedy show I performed in ni sisi tuliunda, ilikuwa inaitwa Comic Show.
He is now a radio show host and comedian at Milele FM.
Morning. This is the moment you've been waiting for. It is 28 minutes past 8 in the AM. Now, I'm away from the smiling and laughing entirely, and I want to talk about issues that affect me as a woman.
Anki Doris' natural flair for the media was discovered when she joined Kenyatta University to pursue a bachelor's degree in Gender and Development Studies at the institution. At KU, she joined KU Radio in 2011, where she hosted shows until 2015.
A young girl out from the village shows up at Kenyatta University. I really didn't think I would be anywhere in media at that point. Maybe a musician. I love to sing. But I go in, I think it was the matriculation period. I met somebody. I don't remember her name. She said, I was trying to find my way around the university. She said, hey, have you tried radio? I said, I'm just new here. It's been 2 days. She said, but they're doing the auditions. I said, that would be nice. So first year, no nothing. And she said, okay, when the auditions come out, I'm gonna let you know when the poster is out. I'm like, okay, yeah, sure, sounds exciting. But at this point in time, I don't even know my way around the university. Like, I'm that green. So the auditions were out. I went over. I remember Koyo and Sunday. And who was this guy's name? Some Kamba, forgotten his name. Very good at Swahili. Those were the judges. And yes, that's how I started my radio journey.
Anki immensely benefited from trainings organized by Kenyatta University, which pulled in seasoned journalists to train the first cohort of student presenters. Together with other trainee journalists at KUTV, Anki benefited from the training offered by the late seasoned journalist Catherine Kasavuli. While at KUTV, she presented news bulletins and hosted the morning show titled Rise Today before moving to work with Look Up Television and K24 TV.
I was on screen launching it. People make fun of me saying, we are here, we are happening, we are live. I think those are my main words at the amphitheater. And it was beautiful. Yeah, so it taught me that you are your own star and you can shine. I think that's the first time I came out. And when they published our faces on the newspaper, my dad was like, oh, wow, you guys are... They'd make fun and say faces of KUTV. I remember with Corazon Safan now. I don't think she's fully in media, but she's a communications officer. So yes, it brought out the spark in me. It gave me confidence, taught me resilience because of the challenges working in there, and communication, relationships with people. In life, you just don't wake up and know how to behave around people. Yeah, KU as a whole taught me how to relate with people. Lecturers, councils, students, those guys at KM, that taught me. And it also taught me that being a star or whatever it is doesn't have to get into your head, because it didn't get into my head. It hasn't gotten into my head because of the foundation that KUTV gave me. I mean, we ate at KM. Jesse and I went to KM after news. I mean, you have 1 p.m. and you sit in the Kibanda, Kibandaski. So that foundation is in us.
Bentura Kwamboka is an exemplary voiceover talent whose voice has hit the airwaves through myriad advertisements and documentaries.
Kufikiri kukohoa tu kidogo kwa mazingira haya unaweza sababisha mlipuko wa homa hii usio na kifani.
She got interested in news production and presentation, and that's when she joined KUTV for more training and a career adventure. Eventually, she got the opportunity to be a news anchor and a field reporter before scouting for talents saw her join K24 Television.
You see, for KUTV, as I said earlier, nilikuwa kwa film. And being in film for quite some years, Maybe there's some 1, 2, 3 things maybe I'd forgotten and I had to learn about broadcast also. So for me, I think KU really opened me up more to broadcast, and just to remind myself about the broadcast, because as I said earlier, that was actually what I started for, broadcast. So it helped me to know this is how you anchor, this is how maybe you go about some certain reports and all that, and structuring and all that. So it really opened me up, and I think that's why, because if I could still be in film, I will not be here today, because KU gave me that platform, and whoever picked me from there, they saw me from there. And having those capabilities, I'm owing them to the people who held my hand there.
Journalism has taken a step higher in covering news on the internet beyond traditional media, including television, newspapers, and radio. Winfrey Owino, once a trainee reporter at KUTV, is a multimedia journalist at Standard Media Group.
So I joined here in October of 2020, and I came in as an intern. Of course, there are people who are already there and they would guide me. It was a bit, I'd say KUTV is a learning ground. And I think anybody who has been here would attest to the fact that it is a place that is very open for learning. You learn from each other, you learn from people outside KUTV, and it is a place that you are not afraid to make mistakes. I would make mistakes, and I would learn from them with the support of Akina Laban.
Because of her commitment and hard work in TV reporting and writing, Winfrey Owino joined KUTV, where she worked as a business reporter. She is grateful for the training she received at KUTV, which opened the way for her journalism career. Stanley Nyaringita is a young, exuberant talent with a husky voice that conveys great personality and appeal. He started as a reporter in training at KUTV and rose to the level of producing and anchoring news shows, including a sports program dubbed On the Spot.
Niko pale on air, niko solo. Evans was there, ile kusaidia saidia nini, I make sure the scripts are in order, blah blah blah. Hey, ay, unaanza. Sports is something lively. Sports is something you look at the camera and people feel like they actually want to sit down and listen to you. Because it's sports. People want to know who is Manchester United playing with today? How the scores. There's the whole football banter. There's the whole sports banter. You should have the facts. You should know things. You should know coach wa hii team anaitwaje. You should know these things. At that time, I was green. I knew the basics of the sports that I knew. But then I was like, I'm going to use what I have. Yeah, so I think I was freaked out, by the way. Sijui kama I don't know if people knew on air, but I was freaked. Nilikuwa pale, nashangaa, aya, sasa nafaa kuanzaje? I remember the first time I actually said, because the show is On the Spot, I said spot on.
He explains his journey and how KUTV mentored him. Nyaringita is currently a news anchor, reporter, and voiceover artist.
The death of 23-year-old Jeff Mwathi, who died in mysterious circumstances in the house of DJ Fatxo in Kasarani, Nairobi, has gone a notch higher.
At TV47. Geoffrey Mung'ou is a recognized name in the literary world, having penned tens of books in the Swahili language.
Baada ya kufanya mtihani wa KCSE mwaka 2001, nilipania kujiunga na chuo cha wanahabari, nikasomea degree katika nyanja ya wanahabari, lakini yakatokea mawili matatu, ikabidi nikasomea elimu, Kiswahili pamoja na historia, shahada kule chuoni Kenyatta mwaka 2003.
Nikafuzu mwaka wa 2007. Alafu nikafanya mawili matatu, manake nilikuwa miongoni mwa wale waasisi wa KUFM wakati huo. Na tukaasisi kipindi cha Kiswahili pale. Na tukakiendesha na mwenzangu Chacha, Maroa na wengine watangazaji pale pale, akina Sande, Koyo na kadhalika. Na wakati huo idhaa hiyo ilikuwa ikisimamiwa na Daktari Alembi, marehemu kwa sasa.
The celebrated news anchor, editor and producer is now the radio manager for the fastest rising radio station in Kenya, Radio 47. His passion for journalism started when he was young, and he was fond of imitating renowned journalists.
Maisha. Nikawa ripota pale, ninaangazia matukio mbalimbali na kuandika, na mhariri wakati huo Wellington Nyongesa, siku ya kwanza tu alinipa kazi ya kutafsiri, na nakumbuka mjibizo wake, feedback, akaniambia kwamba you are in the right place. Kwa hivyo akaniambia kwamba mtu akisoma kazi yangu niliandika atadhani kwamba labda nimekuwa kwenye vyombo vya habari kwa zaidi ya miaka 10. Na akaniamini kuanzia wakati huo, nikasoma habari kwa miaka kama 4, alafu baada ya hapo nikawa mhariri pale Radio Maisha, na nikachangia zaidi katika kuwatia makali wanahabari kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ndio maana ukisikiliza baadhi ya wale ambao nimewakuza na wengine hata tumekuja nao hapa Radio 47 kwamba Kiswahili chao ni kizuri. Kwa hivyo nimefahamu mengi nje na ndani ya wanahabari. Kwa hivyo wanasema kwamba mshika mawili moja humponyoka, japo mimi sijaponyokewa na lolote.
Mung'o's journey in journalism started at KUFM. Caroline Kimwele for KUTV.